Programu hii ya BOOST pamoja na components ambazo nimezisema zimeletwa kwetu na sisi ndio watumiaji na wananchi wetu ndio wanufaika wenyewe. Mimi naendelea kuamini mafunzo haya ni mafunzo ambayo yanatija kweli kweli kwenye taaluma yetu. Unapofanya mafunzo kwa walimu wa awali, tafsiri yake ni unatengeneza walimu ambao watapokea watoto wetu ambao hawakuzoea kusoma. Walikuwa tu nyumbani, hawajui vizuri kuhusiana na shule, lakini wakifika shuleni wanapokelewa na walimu ambao mnapata taaluma hii, mnapata kujifunza mbinu mbalimbali za kukaa na mtoto, za kumfanya mtoto apende shule, lakini na kumfanya mtoto aone namna gani shule ni muhimu na shule ni kumvutia, tuseme kumvutia ili aweze kushiriki masomo yake vizuri.
Nimekuja hapa wilaya ya Nyang'hwale kwa ajili ya kuwawezesha walimu wa elimu ya awali pamoja na walimu wakuu ili waweze kupata mafunzo haya. Ni muhimu, mafunzo haya ni muhimu sana kwa walimu kwa sababu walimu wa elimu ya awali ndio walimu pekee ambao wanawapokea watoto wadogo ambao wametoka katika malezi ya wazazi. Watoto wadogo wanaopokea wakiwa hawana kitu chochote ambacho kinahusiana na elimu, hivyo ubongo wao unakuwa hauna kitu. Kwa hiyo tunawapa mbinu bora ambazo walimu watakwenda kuzitumia katika kuwapokea na kuwafundisha watoto. Mtoto mdogo anatakiwa apate mbinu changamshi, mbinu ambazo zinamshirikisha mtoto. Mtoto afike shuleni apokelewe vizuri na mwalimu, apate darasa ambalo ni changamshi, darasa ambalo lina zana ambazo atazifurahia, na hatimaye mtoto ataweza kukidhi maendeleo yote ya elimu shuleni.
Tunapokea mafunzo vizuri na mafunzo haya yatatusaidia na kutuwezesha kuboresha utoaji wa elimu ya awali mashuleni kwetu. Hii yote kwa ajili ya kuinua taaluma katika wilaya yetu ya Nyang'hwale. Tunaushukuru uongozi wa wilaya, mkurugenzi na ofisi nzima ya elimu wilaya, lakini pia tunaushukuru uongozi wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mafunzo haya. Mafunzo haya ni muhimu kwetu kwa ajili ya kuinua kiwango cha elimu na taaluma pia kwa ujumla katika wilaya yetu. Tunaomba endapo itapatikana fursa tena mafunzo haya yaweze kuendelea ili tuweze kwenda vizuri kwenye shule zetu. Na tunaahidi kwamba mafunzo haya tutaenda kuyafanyia kazi na mambo yatakuwa mazuri.